Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mwenyeji wetu, shekhe wetu Shekhe Msafiri Kitumbo ambaye ni imamu mkuu wa msikiti huu wa Binti Hadi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga Shekhe Balilusa bin Khamis, Mheshimiwa shekhe wetu Shekhe Ramadhan Rashid, shekhe wa wilaya ya Tabora, Mheshimiwa kadhi wa mkoa wa Simiyu na viongozi wote mlioko hapa kwa ujumla, nirudie sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ameombwa kaka yangu Shekhe Adam Ramadhani Ndaki anikaribishe, na amefanya kazi ambayo nilitakiwa kuifanya. Hili alilosema kwamba anasafisha njia, mimi niliomba uwe ndio ujumbe wenyewe kwamba Waislamu tunatakiwa kushikamana, kupendana na kufanyiana upole. Lakini niungane na hutuba nzuri ya kaka yangu Sheikh Ali Kondela kwa yote mazuri yaliyosemwa hapa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru Sheikh Msafiri Kitumbo na kamati yake ya Masjid Binti Hadi kwa kuendelea kutuandalia uradi huu wa Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mmeona mafuriko ya viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Mwenye macho haambiwi tazama. Na kama walivyojazana watu hapa ndivyo waliobaki wengine wanasikitika kwa kutokuja kumuunga mkono Sheikh Msafiri. Viongozi wa Binti Hadi na wapeni kongole, na ninawaombea Mungu kwa kumruhusu Sheikh Msafiri kuifanya kazi ya Mungu. Anatembea kila mahala kufikisha ujumbe, na leo ametufundisha kitu Sheikh Msafiri. Mmeona hapa hakusema mwanzo mpaka mwisho. Ni ajabu, ingekuwa mtu mwingine angetaka leo ndio afunge vilemba viwili viwili, yeye ndio awe msemaji mkubwa. Sasa itakuwa ajabu, sisi tumekufuata wewe. Katufundisha pia, kawapa mashehe wamesema, na yeye anatuandalia, yeye anatuhudumia. Leo yeye ni khadimu wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha, na msikiti wetu wa Binti Hadi Mungu aunawirishe, kina mama wa Binti Hadi Mungu awaimarishe, kamati ya msikiti, wazee wa Binti Hadi, waumini wa Binti Hadi na Shinyanga kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awabarikie. Tumefurahika kwa kusikiliza Qur'ani, Mungu awalipe wasomaji. Tumefurahika kwa kusikiliza kasida nzuri nzuri. Tumefurahika kwa kuwepo ndugu zetu wa Futuhi. Futuhi ndugu zangu, maana yake ni ucheshi. Nendeni kwenye kamusi ya Kiswahili, neno futuhi wamekubaliana Waswahili kwamba maana yake ni ucheshi, na sio jambo la ajabu kwa sisi ambao tunahudhuria maulidi toka tukiwa wadogo. Tunajua kwenye maulidi huwa yanaandaliwa maigizo. Uongo kweli? Sio jambo jipya. Sasa dunia inabadilika, hatuwezi kuishi kivile vile tulivyokuwa kwa wazee mpaka leo. Kwani maulidi zilizokuwa zinafanywa na wazee wetu huko ndio zinafanyika leo hivyo? Mabadiliko lazima yawepo. Kwa hawa Futuhi ni watu wetu, ni vijana wa BAKWATA na hawaleti jambo jipya. Mzaha katika Uislamu unaruhusiwa. Mashekhe wako hapa. Mtume Muhammad Ameingia kwa Bi Aisha, anamkuta Bi Aisha amekaa na bi mkubwa mmoja hivi. Mtume akapitiliza chumbani. Alipotoka yule mama anamwambia Mtume, niombee dua nende peponi, Mungu aniingize peponi. Mtume akacheka. Akamwambia yule mama, we huwezi kuingia peponi. Akamwambia kwa nini? Sasa peponi hawaingii wazee. Yule bi mkubwa akaanza kulia. Mtume akarudi zake ndani. Yule mama kaaga, anaondoka analia. Aisha anamwambia mume wake, ya Rasulullah, umeniletea kilio hapa. Huyu mama analia, amekuomba umuombee dua aende peponi, wewe unamwambia hawezi kuingia peponi. Mtume akamwambia kamuite. Akaitwa yule mama. Aliporudi Mtume akamwambia, nimekuambia huwezi kwenda peponi kwa sababu peponi hawaingii wazee, yani hautaingia katika hali hiyo ulionayo. Mungu amesema inna ansha'nahunna insha'a. Wanawake watakayekuwa wamekuwa watu wazima wakongwe, wakati wa kuingia peponi Mungu atawaanzisha upya. Kwa hiyo mzaha katika Uislamu ni jambo jaiz. Mashekhe mnaotoa mawaidha mnafanya futuhi. Shekhe atatoa mawaidha, atatoa aya, atatoa hadithi, atatoa shairi, afu analeta kisa cha kutuchekesha. Kile kisa anacholeta ni futuhi. Sema tu kimefanywa na shekhe juu ya mimbari. Kaka yangu ananiongezea hapa, sasa kina Shekhe Jundo walikuwa wanatupiga futuhi kila siku. Sasa yani unajua tuwatie moyo hawa vijana wetu, na tumewashepu, tumewatengeneza, wakija wanafikisha ujumbe. Leo wametuambia habari ya elimu, leo wametuambia habari ya umoja, mshikamano na kadhalika. Leo kuna watu wamekuja hapa maulidini kwa sababu ya kuja kuiona futuhi. Uongo kweli? Kuna watu wamekuja hapa walisikia tu futuhi watakuwepo. Kwa kupitia futuhi kuna mtu kaja kamswalia Mtume. Unajua ukitaka kuleta ule Uislamu, juzi hapa wapi kule kumechezwa kombe la dunia kunaitwaje? Qatar. Mpira umewafanya watu wameslimu. Sasa mpira ni halali? Si watu wanacheza uchi? Mpaka kuna wazungu wamesema wana wenyewe hawaoni tena kama kuna culture, yani kuna akhlaki bora kama akhlaki za Kiislamu. Lakini wamezionea wapi? Kwenye mpira. Kwa hiyo tunawapongeza vijana wetu, na nyinyi ni vijana wa BAKWATA. Tunawaita futuhi kwa sababu kwa Kiswahili futuhi tafsiri yake ni ucheshi, na sio jambo jipya. Sisi maulidi hata za zamani huko utaona kuna ngonjera, kuna siji maigizo. Tulikuwa tunacheza sisi maigizo kwenye maulidi. Ukienda kwenye ukanda wa pwani, maulidi yanaisha saa 4. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa zaamuni. Waulizeni watu wa Tanga kama wako hapa, watu wa Lamu, Malindi, Mamburui, kuna kitu kinaitwa zaamuni. Afu Uislamu sio dini ya ukatu kila saa kununa tu. Msikilize Mtume Muhammad. Mtume anasema ahabbul a'mali ila Allahi ba'da al-fara'idhi idkhali sururi ala al-mu'min. Amali bora kubwa isiyokuwa na mfano baada ya kutekeleza faradhi ni kuingiza furaha kwa Muislamu. Yule Muislamu ukamfanya akacheka, akafurahi, akaondokwa na stress na nini, maana yake umefanya kazi kubwa. Halafu hatuwezi kukataa mabadiliko. Wewe unakaa unatueleza habari, oh, wakati wa hayati wa Sheikh Fereji wa mzee, Sheikh mzee wa Fereji, Sheikh nani. Wakati huo itasoma maulidi saa 3 usiku mpaka alfajiri. Sasa hivi tunaweza. Si wote hapa tumeshaanza kuomba ruhusa. Kila mtu kidogo ruhusa, kila mtu kidogo ruhusa. Mimi nimewaambia na hii inaendelea kusema, na wasihi sana. Sisi tukija kwenye maulidi tunakuja na adabu zetu kamili. Wewe ukiwa na haraka haraka wala usituage, wewe ondoka kimya kimya. Sisi tumetoka Tanga leo, kwa wale mnaojua. Tulikuwa na maulidi Korogwe kwa Mufti. Tumesafiri saa 10 kasorobo ndio tumetoka Tanga. Saa 1 usiku tumeingia hapa. Sheikh Msafiri katupiga shua.
Tumemaliza, tumeingia maulidini. Saa 8 usiku tuko hapa. Alafu mtu asema, oh, akija shekhe naomba 5,000 natoa nampa. Shekhe naomba 2,000 natoa nampa. Asa huyu Sheikh Kabeke ana majini bana. Ana majini ya hela. Sina majini, namswalia Mtume. Oh, kila kitu akifanya kinakuwa tu. Sasa kitaachaje kuwa mimi namswalia Mtume? Simpendi Mtume kiujanja ujanja. Mswalini Mtume. Na wapeni somo hilo. Chukueni. Mambo ujanja ujanja, tukile huko ruhusa, ruhusa, ruhusa. Tulikuwa jana kule. Simauliza sumtudura zinaisha mapema. Tumemaliza saa 8 usiku. Afu maulidi nategemea maulidi ya Sheikh Msafiri. Maulidi ya Sheikh Msafiri. Sawa ya Binti Hadi, lakini ya Sheikh Msafiri. Ulamai zaidi ya 40 wako hapa. Tunawanyima fursa bure. Hao wangepata dakika tatu tatu. Watu wamekuja hapa wanajua hapa watakutana na ulamai hapa. Hata tuambie tu bana, semeni kimoja tukumpenda Mtume faida yake. Kila atakayesimama aseme kumpenda Mtume. Mimi nimehudhuria maulidi Yemen, nimehudhuria Jeddah, nimehudhuria Mambrui, nimehudhuria Lam. Mashekhe 10 wanasimama kwenye hadhara moja, lakini wana ustaarabu, dakika 3, 5, 3, 5. Wala sio mbaya. Watu wametoa nauli shekhe. Kila Sheikh Ramadhani piga majoho umekuja. Baruti yule sisi juzi kachaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza. Kuna kama mwenyekiti wa dawa na tablighi Sheikh Mchondo, vitu pale vinazunguka tu kichwani, anatamani angevitoa. Kwa hiyo sisi bana tukiwa kwenye hadhara kama za watu wakubwa kama hawa, Ushe Msafiri mnamuona hivi, sisi tunamheshimu sana. Mbora wa watu ni yule mwenye manufaa kwa watu. Mbora wa watu ni yule mwenye manufaa kwa watu. Sijui kama watu wenyewe Binti Hadi mnajua huyu ana manufaa Mwanza yake, Tabora yake, Kigoma yake. Kasanga huyu ameng'oka kuja, Abu Jada kang'oka. Hawa ni watu hawatoki hawa kwa kazi walizonazo, lakini wameshikwa. Sheikh Msafiri yani kila wakikaa wanamuona mbele ya uso kwa sababu anawahudumia. Kwa nitaka niongeze na hilo, tusiwe na haraka hasa tukiwa kwenye hadhara kama hizi. Alafu sisi hatuna tatizo. Wewe ukija ukiniambia Sheikh naomba ruhusa sio nani, nakwambia nenda, wala sikulaumu. Alafu utabakia hivyo hivyo shauri yako. Alafu sisi tutaendelea kutuona hivi, tunapiga majoho, tunapiga vilemba, piga kanzu nzuri nzuri, kofia safi, alafu hatuna kazi, hatuna duka, hatuna nini. Msalia Mtume Sheikh. Piga kofia 200,000 kichwani, 300,000. Sivai ngeringeri. Mimi kuna kofia shilingi 3,000, shehe utavaa kofia 3,000. So wanajisifu. Mnamswalia Mtume nusu nusu, mnamswalia nusu nusu. Hem, tulieni, ukija kwenye hadhara ya Mtume tulia. Haya, tulikuwa tunasema wazee hao wanaomba ruhusa na watoto sasa siku hizi. Akishasoma kasida naye anaanza kuchomoka. Nakimbia nini? Huu ni uradi wa mwaka kwa Binti Hadi, hili ni jambo la mwaka. Mwaka mzima watu wanajua tutakutana tarehe fulani pale kumswalia Mtume. Na nataka niwaambie ndugu zangu, ukija kwenye hadhara ya Mtume hautoki tupu. Wewe tulia tu, utaona maajabu ya Mtume. Duniani hajawahi kupatikana kiumbe kama Muhammad. Yule bwana wa ajabu. Sasa mtabaki tu kuwa na machukichuki, hasadi. Mtashangaa watu, huyu mtu vipi na nini? Wewe teseka kwa ajili ya Mtume uone faida yake. Umia kwa ajili ya Mtume uone faida yake. Choka kwa ajili ya Mtume uone faida yake. Ndio maana sisi tunakataza kwenye maulidi. Hata kama shekhe una mambo yako, usituletee mambo yako yawe na shehe mwenzio ukaleta kwenye maulidi. Maulidi yazungumzwe Mtume, sifa za Mtume, miongozo yake Mtume, maelekezo, mambo ya kijamii, ya kuisaidia jamii. Ndio tunataka vitu vya namna hiyo. Kwa sababu kuna mtu amekuja hapa ana dhiki ya maisha, anataka kimswalia Mtume Mungu amfungulie.
Kuna mtu kaja hapa mgonjwa anataka apone kupitia kwa mtume. Wala mtume, mtu asije akafikiri mtume amekufa. Soma, sikiza aya hii, Mungu anasema wa'lamu anna fikum rasulallah, tambueni yuko miongoni mwenu mtume wa Mungu. Tazama aya nyingine, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka. Laiti watu wakidhulumu nafsi zao halafu wakakujia wewe mtume, fastaghfara Allah, wakamuomba Mungu msamaha, wastaghfara lahumur rasul, mtume naye akaombea msamaha, la wajadu Allah tawwabar rahima, Mungu anawasamehe. Aya hii sio mansukhu shekhe. Nyinyi watu wa ulumi al-Qur'an semeni mansukhu. Sasa maulidi ni vikazi vinataka adabu, vinataka raha. Said Muhammad al-Bidhi, Mungu amrahamu, mzee wetu, anasema hivi, ndio namaliza hapa. Maulidi mwanzo mpaka mwisho wake ni kama mtu aliyelima shamba halafu likaota vizuri, halafu ikafika wakati wa kuvuna yale mazao yake, akaondoka zake akayaacha. Ndio mfano wa maulidi. Mtu anapokwenda maulidini alafu akaondoka kabla ya dua, ni kama mtu aliyolima shamba alafu mazao yameiva alafu akaondoka akaacha hivyo, akawa analiwa na ndege akaondoka zake. Huyu ni al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi amesema rahmatullah alayhi. Tulieni, mawaidha ndio hayashatoka. Dola kishatoa kakaangu huyu bwana ni kakaangu, afu ni mtoto wa Shinyanga. Leo nilimwambia Mwalimu Zaidi hadhara yetu leo, mwambie Sheikh Msafiri asiguse, na kweli ndio tabia yake, hagusi. Leo ilikuwa na Sheikh Ndaki atiririke, Sheikh Ndaki mwingine, watu wa Maganzo hao. Sasa wamekuja kwao hapa na watu wa Binti Hadi wa Karimu. Alafu Sheikh Msafiri tumejifunza hadi kula shua Sheikh. Yaani na sisi tumeanza kupika pika kule Mwanza. Ukitoka hadhara na sisi tunapiga shua. Kwa hiyo wala Mungu akulipe kheri. Mungu atutengenezee mambo yetu. Sasa wale walioondoka tuwaombee Mungu. Lakini hata mashehe tumeanza kuambia yule mwenye haraka haraka awe anajibana bana sky high table, kwa sababu anatuharibia hadhara. Unajua, ngoja niwapeni siri moja. Watu wanaandaa hadhara kwa dhiki sana. Kuna watu wanaandaa hadhara miezi mitatu. Miezi mitatu. Sio kama kina Sheikh Msafiri anaandaa siku 5 wiki. Huyu ana nguvu ya ndani. Mimi naweza kuandaa hadhara siku 2. Mimi naweza siku moja. Mimi kuniambia andaa hadhara, sinamwambia tu Abu Jada yuleta ng'ombe, Kasanga. Lazima uwe na watu wa namna hiyo. Sheikh, unakuwa una watu wa hivyo bwana. Kasanga leta kilo 300 hapa. Kwa sababu anajua akileta naye anapata, Mungu anampa 600. Sheikh lazima uwe nao. Sasa mtu kishaandaa hadhara miezi mitatu, wanasuguana vikao haviishi. Halafu saa 4 wewe shekhe unaomba ruhusa unaondoka. Hebu muone ni unyonge wa namna gani? Sasa ukisema hivi mtu anasema oh, Kabeke anatukana watu, anakuja kwenye hadhara zetu. Mimi situkani. Nalinda maulidi. Sio, mnanielewa? Miezi mitatu watu wanakaa vikao, kina mama wanachangishana, wanatamani sio ndo hadhara yao wametengeneza na sare. Unajua usilazimishe sisi hadhara za Lindi, Mambrui, Mali, kule saa 4 wenyewe wamemaliza. Alafu hadhara yenyewe kule iliisha mapema shekhe, saa 1:30 tu iliisha. Sisi huku mpaka saa 3. Watu ili waje wanakuja saa 4. Alafu wanataka saa 5 tu. Tuacheni tugaragare na mtume wetu. Alafu kwa mwaka si mara moja. Yaani hao Binti Hadi kwa mwaka hii siku yao ni hii moja. Sasa nikisema haya msiseme kwamba natukana. Natoa mwongozo. Yaani hatuwezi kuziacha maulidi ziparaganyike. Ndio maana sisi hata kwenye masuala ya futuhi tunaanza salatu ala nabii, mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hatuingizi kitu katikati ili watu wamswalie mtume mwanzo mwisho. Sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, sallallahu alayhi, Allahumma. Sote wamswalie mtume. Tukimaliza ndio tunaweza tukaingiza kasida, mawaidha. Afu tunaingiza futuhi kidogo tufurahi.
Kwani Uislamu umeambiwa jela? Ndita tu ndio Uislamu, takwa Allah. Takwa Allah, takwa Allah wapi wewe? Lazima tufurahi shekhe. Ndio wale watu wengine hata kumtoa mke wake auti, oh mambo ya kizungu. Acheni mambo ya namna hiyo. Lazima tufurahi, tucheke na nini. Mtu mwenyewe alikuwa mtu wa tabasum. Hebu fikiri mpaka anasema atabasum fi wajhi akhika laka sadaqa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maulidi hizi jamani, kwanza sisi tusiwe na haraka. Sisi wenye maulidi. Ndio maana tukasema maulidi yakifika ule muda tuliokubaliana, siku ile mwanzo tumesema saa 3. Sheikh Msafiri hapa ni 3:30. Hata awe jini amefika hajafika inaanza. Lakini wewe ukija emtulia basi. Kama una haraka haraka basi hatutakusamehe, lakini usivuruge hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutajidhuru wenyewe. Tutajidhuru wenyewe kwa sababu malaika wanakuja hapa, viumbe watukufu wanakuja hapa na kadhalika. Kwa hiyo Sheikh Msafiri bwana, na kuombea Mungu. Mimi sikutaka kusema leo, lakini nimeshawishika kwa raha na furaha, na hii ni hadhara yangu, ni hadhara ya ndugu yangu, ni hadhara ya mpenzi wangu. Mimi ni kipenzi cha watu wa Binti Hadi, ni kipenzi cha watu wa Shinyanga, na wapenda sana ndugu zangu. Na nitumie nafasi hii kumpongeza Sheikh Balilusa bin Khamis kwa kuchaguliwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuwa kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga. Mwenyezi Mungu akubarikie. Ndio maana hata katibu wangu ni mzito mzito kwenye maulidini Chanila, lakini maulidi ya Sheikh Msafiri na yeye kangoka kaja. Sheikh Msaba yeye wasemwe, Msaba haui sisi kule tunamuogopa. Msaba akashika nyendo zangu kila mahala yupo, na Mungu ambarikie, Mungu amuhifadhi. Sisi tunampenda na kumheshimu kwa namna ambavyo anavyotuwakilisha. Kahama, Tabora, wapi anaingia. Tumefurahi kusikia mawaidha mazuri ya kaka yetu Sheikh Ali Kondela. Hawa ni madai wa kizamani, wana muda mrefu kaka zetu. Akizungumza kitu lazima uelewe, lazima ufahamu. Watu ndugu zetu wa Kiseke mmekuja. Ninashukuru wale watu wa Idi Jibrilu. Tumefurahi, piga Kilingala. Na wala usipate hofu kwamba oh, mtu mmoja akasema na migration wapo hapa. Haina shida, tutawaambia. Rais mwenyewe anajua kwamba mambo lugha ni kimahala popote. Sasa ukipiga Kifaransa ndio sio Mtanzania. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni. Lakini tufanyeni dua Sheikh Msafiri, tusiondoke sisi tuliobakia ndani ya usiku huu. Ipigwe ile barzanji, kila mtu atie nia zake, mwambie Mungu shida zako, haja zako. Jambo la muhimu moja, mshikamano. Tusikubali kufarakana Waislamu, tushikamane kwa magego, alafu kusameheana. Mwenzako akikosea msamehe kabla haja kuomba radhi, msamehe. Wewe mwenyewe kila siku unasema Allahumma ghfirli warhamni, na wewe samehe. Maana unamtaka Mungu akusamehe, basi wewe kubali watu wengine wakusamehe. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana. Ni muombe Sheikh Msaba, nimeambiwa na Sheikh Msafiri. Basi mimi nimepewa na ruhusa na Sheikh Msafiri mwenyewe nishukuru kabisa. Tunatoa shukurani kwa wote ambao mliotuunga mkono mkaja kwenye hadhara yetu hii, na Sheikh Msafiri na Waislamu tuliondoka tunawaaga kwa tunakimbilia maulidi ya Binti Hadi. Basi kila mtu amewaombea kheri na wametuagiza tufikishe salamu. Mheshimiwa Mufti na viongozi wengine wa baraza tumewaaga, wakatuambia fikisheni salamu kwenye maulidi ya Mtume na mtuombee dua. Basi inshallah Mungu awape yale wanayoyataka, awape matolaba yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.